Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Samia India yaanza kulipa, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yawekeza bilioni 2 viwanda 7 kuchakata asali, habari katika ukurasa wa 7. Serikali yatangaza neema kwa wakandarasi wazawa, habari katika ukurasa wa 3. USCAF yajipanga mawasiliano maeneo matano, habari katika ukurasa wa pili. Mahojiano maalum Dr. Bilal, wanafunzi walipinga kuchangia elimu ya juu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wakulima milioni 2.7 wasajiliwa mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa 7. TPDC yaagiza mpango kuongeza gesi asilia, habari katika ukurasa wa 7. Madedi wawili wasimamishwa wachunguzwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku hii ya leo. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nendo 10 za LHRC, sheria ya uchaguzi yatangaza mapendekezo yake kuboresha miswada ya sheria ya uchaguzi iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni. Yamo masuala yanayoibua mjadala kila mara nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mapendekezo ya LHRC ni matokeo ya uraisi, yataka matokeo ya uraisi yapingwe na mshindi apate zaidi ya asilimia 50 ya kura halali zilizopigwa. Watumishi wa umma yaungana na wadau wa siasa kutaka watumishi waondolewe katika kusimamia uchaguzi. Diaspora pia yataka Watanzania waishie nje wapewe fursa ya kupiga kura wakati wa uchaguzi. Wamo pia wafungwa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tiba mtandao, tumaini jipya sekta ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Weah anavyoleta fair play ya soka katika siasa, habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika sakata la Mwabukusi Mpoki la amsha moto, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika chama cha wanasheria wa Tanganyika TLC kimeeleza kutoridhishwa na kamati ya maadili ya mawakili kumsimamisha kazi kwa miezi 6 wakili wa kujitegemea Mpale Mpoki, huku pia kikichukua hatua ikiwemo ya kuondoa wajumbe wake katika kamati hiyo. Habari katika ukurasa wa 5. Kesi ya mauaji dhidi ya askari polisi, mashahidi wasimulia mwili ulivyotolewa kituoni usiku. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mashahidi wa 5 na 6 katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi inayokabili maofisa 7 wa jeshi la polisi mkoani Mtwara wameeleza mahakama jinsi washtakiwa walivyofika kituo cha polisi Mitengo usiku mnene na kubeba mwili wa marehemu kwenye machela na kuondoka nao. Habari katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika hekta 10,000 alizozitoa JPM zazua jambo zito charuka, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni LHRC nayo yapongeza usikivu wa serikali ni kwa kuridhia madai ya muda mrefu ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi nchini kwa kuwasilisha miswada mitatu bungeni. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko TPDC andaeni mpango wa muda mrefu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Zitto ataka maofisa TFS Kasulu waondolewe, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatumia bilioni 336 kupeleka mawasiliano nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni mkakati wa Rais Dr. Samia kuinua wakandarasi wazawa, habari katika ukurasa wa 3. NBC yashirikiana na taasisi 6 ukusanyaji wa mapato SMZ, habari katika ukurasa wa 2. Biden anaamini makubaliano na Hamasi ya kuachilia mateka yamekaribia, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika usikivu wa Samia kumaliza kilio cha wadau nchini kupitia miswada mitatu. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hofu ya mkeka ya tesa vigogo, kalamu ya Rais Dr. Samia haijaweka nukta kufunga mwaka na panga, mawaziri, makatibu wakuu na watendaji presha juu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kasoro miswada ya uchaguzi zani kwa habari katika ukurasa wa 3. Wabunge CCM wajipapatua, baadhi wakimbilia majimboni mara ya kwanza tangu wachaguliwe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodaboda afa akiwaokoa wenzake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kulinda uhuru wa mawazo kuabudu. Matokeo halisi ziara za Samia nje ya nchi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtendaji kata matatani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni LHRC yaibua hoja 11 sheria ya uchaguzi, midahalo ya wagombea urais, wafungwa diaspora kupiga kura, mwenyekiti makamu mwenyekiti kufanyiwa usahili, adhabu wasimamizi kuvuruga uchaguzi, usuluhishi migogoro vyama vya siasa. Hizi ni hoja ambazo zimetolewa na LHRC. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kulipwa mabilioni, habari katika ukurasa wa 3. Wakurugenzi matatani kisa miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Anadaiwa kumnyonga mtoto sasa kupimwa akili, habari katika ukurasa wa 3. Ziara Samia India yazidi kuibua fursa, habari katika ukurasa wa 5. Hakimu amhoji baba kuhusu binti yake kushika dawa kulevya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yaifuata Belouizdad na mkakati mkali, habari katika ukurasa wa 24. Simba Sports Club yarejesha umoja kuiua ASEC Mimosas, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Watanzania zaidi ya milioni 14 wanufaika ni baada ya serikali kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 326 kugharamia ujenzi wa minara ya mawasiliano. Bosi Yoskaf asema mafanikio hayo yanatokana na ushirikiano uliopo kati ya serikali na wadau. Habari katika ukurasa wa pili. Uhusiano wa Zanzibar India waimarika, habari katika ukurasa wa 3. CCM yaonya wagombea walioanza kampeni Arusha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Dr. Abbas anika mikakati ya ufugaji nyuki wa kisasa, sekta yachangia ajira mamilioni, NMB yatoa mizinga 500. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Biteko aielekeza TPDC kuibua mikakati, habari katika ukurasa wa 3. ZDCEA DCEA zatekeleza agizo la Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 10. Mamia wavamia mochwari kuona mwili wa mtuhumiwa sugu wa ujambazi, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka China, habari katika ukurasa wa pili. Apongeza uhusiano na India, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Zanzibar kufanya utafiti wa jiolojia, habari katika ukurasa wa pili. Borrell azungumzia kuanzishwa taifa la Palestina, habari katika ukurasa wa 9. Tehama kuchochea mageuzi ya elimu, katibu mkuu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nino gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko ataka mpango endelevu TPDC, agiza bodi kuja na mpango wa muda mrefu wa kuongeza kiasi cha gesi asilia. Aitaka pia kukagua ushuru wa huduma unaotolewa kwa halmashauri. Habari katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo wataka maafisa wa TFS kuondolewa Kasulu. Habari katika ukurasa wa 3. Mfuko wa mawasiliano uatilia mkazo usambazaji internet. Habari katika ukurasa wa 4. Mchengerwa awasimamisha kazi wa wakurugenzi Kibaha na Ifakara. Habari katika ukurasa wa 5.
Serikali kutoa kipaumbele wakandarasi wa ndani, habari katika ukurasa wa 5. Meli zaongezeka bandari ya Dar es Salaam, Profesa Kiharara aipa mbinu TPA, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti ya Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele. Neema inakuja, mkakati wa Samia kwa makandarasi ni kwa kuwawezesha kupewa miradi, lengo ni kuwafanya wakuwe kupata uzoefu, habari katika ukurasa wa 3. Dedi Fakara Kibaha wasimamishwa kazi, tuhuma zinazowakabili zawekwa wazi. Biteko atoa agizo zito TPDC, habari katika ukurasa wa 2. Bilioni 1 tekeleza miradi ya elimu Wanging'ombe, habari katika ukurasa wa 2. Samia ateua afisa mtendaji mkuu TCB, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika USCAF yatekeleza maagizo ya Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Serikali yatoa vifaa tiba vya shilingi milioni 222.472 Singida, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Adel, huyu jamaa mtu aeleza dili lake, kocha mpya freshi, mashabiki Simba Sports Club waipa pressure ASEC Bra, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga ya badili gia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sasa tukutane AFCON Januari, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ten Hag na uamuzi mgumu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi leo Jumatano ni Geita Gold versus JKT Tanzania, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Nyankumbu. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga yaifata Belouizdad kimkakati, Simba kuingia sokoni dirisha dogo, Pazi yaanza vibaya kikapu Afrika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ya mechi kufuzu kombe la dunia 2026, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jezi za Messi Qatar zauzwa kwa bilioni 25, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga yaifuata Belouizdad na mkakati mkali, yaenda kwa mafungo nyota walioko timu ya taifa kuifuata leo, yanika malengo ikisema, habari katika ukurasa wa 23. Simba warejesha umoja kuyua ASEC, habari katika ukurasa wa 23. Jezi ya Messi kombe la dunia kuuzwa milioni 24, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga Sports Club yaifuata CR Belouizdad kwa hisia, wachezaji waahidi makubwa kumpa furaha Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashabiki Simba Sports Club ASEC watakatu kwa Mkapa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Majira, michezo na burudani, usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.